Mambo.
Poa poa poa.
Rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Mudi Yanga maarufu Mzee wa Elementi.
Wacha.
Yes.
Mchezo wa leo unauonaje mpaka sasa hivi?
Ni mchezo mzuri, ndio maana unaona tumepata magoli ya kutosha. Unajua kuna watu walikuwa wanajadili timu yetu kwamba si namba 9 hivi na hivi, si hamna. Sisi tunatengeneza timu kama Man City, yani kwamba hata fullback naye anaweza kufunga, na ndicho ulichokiona leo hapo. Kwa hiyo niwaambie tu watu ambao wanajua kupiga ngenga, hiyo ndo Yanga ambayo tunaitarajia. Tumeanza na naamini kadri siku zinavyokwenda na haya magoli utaona akiwa anapanda.
Ili pira la Gamondi unalizungumziaje?
Ni pila ambayo alikamatiki na Gamondi huenda ndani ya miezi miwili mitatu akawa kocha tishio kwenye nchi yetu na Afrika Mashariki. Kwa hiyo nikwambie kwamba pila unaliona hilo, alihitaji namba 9 au namba 10 yoyote anaweka bao. Kwa hiyo nikwambie kwamba Gamondi ni kocha ambaye tunamwimba, na mimi naamini hizi mechi kadri tunavyozidi kucheza kuna watu watakuja kuiongelea hii timu, hasa wenyewe waandishi wa habari.
Hizi siri za Yanga kuleta makocha wenye upara na kufanya vizuri inatokea wapi?
Ni jicho la viongozi. Viongozi wetu ni wasomi na uwaga wanaangalia mbali sana. Kwa hiyo kumleta Gamondi hawakubahatisha, ni kitu ambacho wamekiona sahihi na anaweza kuiongoza Yanga Afrika, ndio maana unaona ngoma
Kwa hiyo kwa maana hiyo Yanga no Mayele hakuna shida, lakini no Nabi hakuna shida.
kama unavyoona tumeshinda ushindi hapo mnono na wananchi kama hivyo, naona furaha kama zote. Kwa hiyo no Mayele mpaka no ambaye huyu anaishi kwenye kiwanja hiki, wananchi tunasonga mbele, hatuoni mapengo ya mtu yoyote.
Ina maana Konkoni amewafanya amemsahau Mayele leo.
Sio Mayele tu, wako wengi. Kuna wengine wanapatikana kwenye uwanja huu hatuwajui sasa hivi. Kuna mtu ambaye anawazungumzia, wako wengi na tutasahau wengi tu. Na hii Yanga ndio maana nikwambia waandishi wa habari mtakuja kuimba hii Yanga. Yaani hii Yanga nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kuichambua hii kuliko mtu yoyote. Tutakuwa tutafikia tu hapa tunashinda goli 8 9, tunawachia muongee wenyewe wenyewe, sisi tunaondoka. Kwa hiyo nikwambie hii Yanga ambayo kamatiki na tutapata magoli mengi mengi zaidi ya haya.
Unawaambia nini wengine ambao wana kama ambavyo KMC walisema wanawataka na wenyewe wanasema kwamba wanawataka Yanga?
Mimi salamu zangu nyingi ziende kwa Christina Mwagala ambaye alitoa maneno ambayo akiamini kwamba ana timu nzuri na atakuja kutuadhibu wananchi. Tumempa dozi ambayo leo ataenda kulala kidogo akaamini kwamba wananchi hawakamatiki hawasikiki, na anawaambia hata hao ambao wapo mbele yetu wajipange kuelekea dozi hizi hizi. Kwa hiyo na niliwaambia ndugu zangu waandishi wa habari nje juzi hapa, nikawaambia kwamba ipo baskeli ya miti ambayo imekaa pale muda wote inaweza ikakatika kamba zake na wananchi tukakaa pale na ligi ikawa imeisha. Kwa hiyo nikwambie salamu nyingi kwa ndugu zangu ambao wako pale juu. Wananchi tunakuja, naomba mwafikishie salamu zao.
Mbona mnaenda?
Mudi, goli gani hapo nalinunua kwa thamani gani? Goli la nani?
Yamefungwa magoli mengi sana mazuri ikiwemo la Mudathir pamoja na Pacome wenyewe mmeona. Kwa hiyo nikwambie ni magoli yote tu mazuri, siwezi kusema goli gani ambayo nalinunua kwa bei. Magoli yote ni mazuri ambayo tumefunga.
Mshindi unadedicate kwa nani leo?
Man of the match. Mimi kama mimi kwa jicho langu licha ya Azizi, mimi kwangu nampa Mudathir kwa goli ambayo amelifunga, ametumia akili nyingi sana kufunga goli kama lile. Kwa kwangu mimi Mudathir ndo anaondoka na mimi.
Goli la tatu ambalo limefungwa na golikipa kaa amedakia ndani, watu wanasema kwamba ni offside. Wewe kama shabiki wa Yanga unasemaje?
Tulimwachia Lazimeni kwa sababu hata refari hakuona kama ni goli au si goli. Lazimeni ndio alikuwa anakimbia na mstari na akaona ni goli halali. Kwa hiyo maneno yote si hatuna maneno ya kuongea zaidi ya kumwachia refari wa pembeni, ndio aliamua liwe goli, na naamini kwamba yeye ndio anaona sana kuliko hata sisi tuliokuwa majukwani. Ni goli halali.